A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa umirtu al-adila bainakum. Allahu rabbuna wa rabbukum. Lana a'maluna wa lakum a'malakum. La hujjata bainana wa bainakum. Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Wa ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukaweza tena kubakia kwa ajili ya kusikiliza tamko la Allah na tukahakikisha kwamba nyoyo zinapata chakula chake, kwani watu wameghururika na ulimwengu, tayari wameshajaza matumbo yao, viwiliwili vyao vimeshakuwa vipana, wanaonekana wana afya nzuri, lakini vile vile wamekula hasara katika nafsi zao. Nafsi zao hazina utulivu wala hazina unyenyekevu wala hazina takwa, kwa sababu wamekosa nafasi ya mawaidha katika nyoyo zao. Nafasi ya mawaidha ni nafasi ambayo adhimu kabisa. Mja anapokosa mawaidha na akikosa taaluma, mja huyo hubadilika akawa mnyama. Anakuwa mnyama aliyakuwa kiwiliwili chake ni cha mwanadamu. Muogope mwanadamu ambaye anaonekana tabia yake, mazingira yake ya kinyama, yeye mwenyewe anaonekana kwamba ni mwanadamu. Bora ukakutane na mnyama, unaweza ukapata mifano mizuri kama mifano aliyoitolea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mifano ya wanyama mbalimbali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, basi kwa nini nyinyi katika matazamo yenu na uoni wenu mmeona wanawake tu wenye viuno vinene? Katika uoni wenu mmeona dunia tu na mapambo yake? Katika uoni wenu mmewaona makafiri ndo wa kuwaiga? Hili suala lazima tujiulize, na ndo maana Mwenyezi Mungu akatutolea mfano, kwa vile kaona kwamba hata mitume tunashindwa kuwaiga, tunawaiga watu mbali. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutaka uoni wetu, sio kazi yetu kuyaona mengine tu, tuangalie vipi ngamia alivyoumbwa. Afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, basi hamumwangalii ngamia kinamna gani tumemuumba? Nye kazi yenu kuangalia kombe la dunia tu. Angalieni ngamia alivyoumbwa, mtapata tabia nzuri kumwangalia ngamia tu. Ikiwa mnyama anafikia daraja ya kuwa ni mfano kwa mwanadamu, na mwanadamu akawa vile vile hana maana kwa ajili ya mnyama, hana maana kwa ajili ya mnyama. Ina maana mnyama yuko juu kuliko mwanadamu kwa kuchukua tabia na mwenendo uliokuwa si sahihi na tabia ambazo hazijulikani, sizo katika yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, mwangalieni ngamia tulivyomuumba, tumemuumba kinamna gani? Yaonyesha kwamba maadili ngamia anayo, na ndo maana Mwenyezi Mungu akasema mwangalieni ngamia. Na kumwangalia ngamia si kama labda itakavyoangaliwa nini, itakavyoangaliwa mbingu. Ndo maana akaanza ngamia, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat Wa ila samai kaifa rufiat, na jinsi gani mbingu tulivyoziinua. Sasa ukitizama mbingu tofauti na kumwangalia ngamia. Ngamia ukimwangalia utamwona kwamba ni ngamia. Mbingu ikiangalia kwa vile haina nguzo, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakujia haraka kama kweli una akili. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale ambao wenye tabia gani ya kujiweka kuangalia mazingira, wakaweza kubadilisha maadili kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mwenendo mbalimbali, mazingira mbalimbali, ili watu waweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawasifu alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mwenyezi Mungu anawazungumza watu wanapomtaja yeye kwa hali zote, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao wanomtaja Mwenyezi Mungu wakawa hakughafilika na utajo wa Allah, wakawa hawazipingi sheria za Allah, hawaruki mipaka, wanaangalia vile vile kinamna gani Mwenyezi Mungu apasavyo kustahiki kuabudiwa, apasavyo kustahiki kuheshimiwa, wanaangalia kinamna gani hawa wakiwa wamesimama. Leo mtu kasimama anakunywa Safari Lager, hakumbuki kabisa kama kuna utajo wa Mwenyezi Mungu, hakumbuki kabisa kama kuna ushindi wa Mwenyezi Mungu. Vyote hivyo amemiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama. Leo Muislamu amesimama ndo kwanza anasema lete sigara, lete sigara niamshe system zangu bwana size. Kumbe watu wakisimama wanatakiwa wamkumbuke Mungu. Leo mtu kasimama anatizama macho huku na huku, anatizama nitamuona mwanamke gani aliyeridhisha. Watu walikuwa wao wakisimama, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa kwenye kisimamo. Sio swala tu peke yake, hata wakiwa nje ya swala wamesimama. Maana mtu asije akafikiria ni kwenye swala kisimamo hichi. Ukiwa nje ya swala, ukiwa ndani ya swala, midamu umesimama, basi yadhkuruna Allaha, uwe unamkumbuka Mwenyezi Mungu. Hawa watu walikuwa wakimkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesimama, alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda, na vile vile wakiwa wamekaa. Hawa watu wakiwa wamekaa, fikra zao Allah. Leo watu wakikaa maskani, fikra zao nini? Wakikaa kwenye vikao, fikra zao nini? Wakikaa kwenye vikao, kazi yao kusokota misokoto ya bangi basi. Wengine hufikiria misokoto ya bangi, wakatafuta vijana na zita rizla, kwa hiyo wakasokota zile wakapaka na udenda, vijana wakawa wanachanganyikiwa, tukawa tuna vijana vichaa. Halafu tunapiga kelele, ukafiri unakuja mwingi, kwa sababu watu maadili wameacha. Wakisimama hawamkumbuki Mwenyezi Mungu, wakikaa wanatongoza. Sasa ina maana lazima wakati wa kukaa vile vile mazungumzo yakubalike. Kikao ambacho hatajwi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hicho kikao watu wajue sawa sawa na mzoga wa punda. Hata kama patapikwa chapati, hata kama watu watakunywa soda kwa wingi, wajue kwamba hicho si kikao, sawa sawa na mzoga wa punda. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu wakiwa wamesimama. Leo kijana amesimama anapiga bodi, baada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu anapiga bodi dirishani, anaangalia kinamna gani ataweza kufanikisha amuone mtu ambaye yuko katika maumbile anayoyapenda yeye. Kijana amefanya suguru za vidole kwa kuinukia hivi kuangalia madirishani.
Tunatakiwa turejee alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa wamesimama, wa ala junubihim. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim, na wakiwa wamekaa vile vile na wakiwa wamelala. Taimu zote watu wamkumbuke Mwenyezi Mungu. Sifa hizi za kusimama, kukaa, kulala, lazima watu wamtambue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, tujiulizeni, tunapokaa tunakaa pahala panapostahiki? Maskani ngapi zimeandikwa majina ajabu ajabu? Maskani ngapi zimeandikwa majina ajabu ajabu? Mbwa mwitu, sijui kisu kigumu na ng'ombe mpevu. Kama hatukupata hapa tukapate wapi? Mpaka Mungu anawapa ukimwi vijana. Hapo ndo pakupata, mtapata hapo hapo ukimwi. Maskani imeandikwa, kama hatukupata hapa tutapata wapi? Kwa hiyo watu wako mbali sana katika kisimamo. Kaa ufikiri, lini ulisimama wewe na mimi ukawa unamkumbuka Mwenyezi Mungu? Umesimama unaangalia njiani tu usije ukachezea busa, basi yanakuhofia mauti. Wewe na mimi unahofia mauti, unaona kaja nkafa hapa, nitakwenda na maji pahala pabaya kabisa, mtu wenyewe mimi nikaja nkafa hapa. Kwa hivyo mtu anakuwa maindi kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu akitaka jambo lake huna umaindi, unazibwa macho, linakuja fuso linakumaliza. Huna umaindi na hilo. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, watu wahakikishe kwamba wanaposimama wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa qu'uda, na wanapokaa, wa ala junubihim, na vile vile wakati wa kulala vile vile wakawa wanamkumbuka Mwenyezi Mungu. Wakilala watu wanaomba dua, wakilala watu wanaleta istighfari. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, uliowakosea unawasamehe, na vile vile uliokosa unaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Leo mtu analala, akilala anataka kuhakikisha analala na kimada, analala na kimada, sio amkumbuke Mwenyezi Mungu, analala na kimada. Sasa kama analala na kimada, mauti yake yanapotokezea yupo kwa kimada, itakuwa hali gani? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda wa ala junubihim. Wanaposimama, wanapokaa na wanapolala. Vijana wanalala na music sasa. Mtu analala music imemjaa katika kifua chake, imemjaa katika masikio yake, anasikiliza music na anazijua nyimbo zote na zilipoimbwa na waimbaji walipozaliwa na mishahara anayochukua waimbaji pamoja na wachezaji wa mipira, kuonyesha kwamba maadili yameporomoka. Leo mchezaji mpira anaeleweka nchi yoyote unayokwenda, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kujulikana kiasi hicho ndani ya jamii ya Waislamu. Tunamjua kimazoea kwa kumsomea maulidi tu basi, tunafikiri yeye ndo ana shida na maulidi. Tunafikiria hayo kwamba huyu bwana ana shida sana na maulidi, tutakusomea maulidi sana we kila mfungo sita, maana una shida na maulidi we. Leteni visheti tumsomee huyu maulidi bwana. Kumbe sisi tulikuwa tunatakiwa kuiga mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenye maadili. Huo ndio mwenendo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anautaka. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hakika huyo mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa kwenu nyinyi ni kigezo ambacho kipasacho, kigezo kizuri. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, kwa wale ambao wenye kutarajia kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Wa dhakara Allahu kathira, na wale ambao wenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi. Lakini leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Unatukuta tumekwama, maadili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeacha. Tuko wapi?
Tena isitoshe kwa namna hizo tatu, kisimamo, katika kukaa, katika kulala, hawa wakishaona dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya haya, basi moja kwa moja wanajua kwamba haya yamefanywa kwa ihsani, haya yamefanywa kwa uadilifu na Mwenyezi Mungu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na vile vile wakiwa wanaangalia jinsi gani mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziumba. Lakini angalia, utaangalia mbingu, lakini tizama tofauti ya Mwenyezi Mungu alivyoangalia, alivyosema kwamba watu waangalie mbingu kinamna gani wanaweza kupata kujua ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kumwangalia ngamia kupata maadili vile vile, kujua tabia, maana ngamia sio umbile lake tu. Mbingu kitizama unajua mbingu ilivyo na vile haina nguzo, basi moja kwa moja utampata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa kumwangalia ngamia alitaka kufundisha tabia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia ambazo zina maadili ndani yake. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa, hamumwangalii ngamia kinamna gani tulivyomuumba. Si kwa sababu tu ana nundu kubwa, si kwa sababu tu ana shingo ndefu, lakini ana vitu ambavyo kama mtu anaweza kuwa navyo, basi baadhi yake anaweza kuwa ni mwadilifu na akakaa katika hali nzuri. Ngamia hawezi kumwingilia mama wa ngamia wa mtoto yule akamwingilia mama wa ngamia, mtoto wa ngamia akamwingilia mama wa ngamia, hafanyi hivyo. Mwanadamu afika kumwingilia mama yake, afika kumwingilia kaka yake, afika kumwingilia dada yake. Nikisema kumwingilia kaka yake yawezekana, kwa sababu watu si wanajifanya mashoga. Na kama kumwingilia kaka yake vile vile yawezekana, kwa sababu wanawake si wanaingilia na kaka zao, wanaingiliana. Lakini ngamia hafanyi hivyo. Hajapatapo ngamia kumwingilia ngamia mtoto akamwingilia mama yake, hiyo hajafanya. Na kama ukija ukamlazimisha kufanya hivyo, ukaona kwamba huyu ni mnyama umfanyishe hivyo, utalipata la kupata, maana hakubali. Inafika muda anakuwa na kumbukumbu. Ngamia ana kumbukumbu, ngamia ana kumbukumbu, ana sifa zisizopungua 30, sifa 30 ngamia hazipungui sifa zake. Lakini leo watu wako wapi? Wanamwangalia ngamia kijuujuu tu. Kwa kumwangalia vile, ngamia anaweza kukaa bila ya kunywa maji, anaweza kukaa bila ya kunywa maji tena kwa muda mrefu. Yawezekana akapata hata miezi miwili mitatu hajanywa maji. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomweka. Ni mnyama ambaye ana subira, mnyama ambaye ana subira, na ni mnyama ambaye ana huruma, na ni mnyama ambaye ana mapenzi, na ni mnyama ambaye akitaka kuchinjwa basi lazima amkumbuke Allah. Anatokwa na machozi ngamia. Ukitaka kumchinja anatokwa na machozi. Ni haki yake, lakini anakujulisha, anakukumbusha wewe na mimi mwanadamu jinsi ya umauti. Anatokwa na machozi ngamia. Hufika pahala akatokwa na machozi, na dalili yake kuonyesha kwamba ngamia ana tabia nzuri kuliko wanadamu baadhi yao hivi sasa, kuliko hao vijana wanaojiita masharobaro. Ngamia bora kuliko sharobaro. Nitatoa dalili, sharobaro hataki kuingia hata msikitini. Ngamia enzi hizo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihama Maka kuingia ndani ya mji wa Madina, ngamia ndo alionyesha pahala gani pajengwe msikiti. Ngamia ndo alionyesha pahala gani pajengwe msikiti. Ujue kama huyu kiumbe Mwenyezi Mungu kiasi aseme muangalieni tulivyomuumba. Subhanallah, sharobaro msikiti haujui. Akiingia anaingia kwa Ramadhani tu. Ikimalizika Ramadhani anakimbia, bado hajautambua msikiti huyu. Huyu bado hajautambua msikiti. Na akiutambua msikiti akiingia suruali kashusha humu, mtafikiri mnachezwa ngoma humu, kwamba wameitwa waje katika viuno.
Wewe utashangaa bado hajauelewa sharobaro msikiti. Na nikizungumza masharobaro washajulikana wale vijana ambao hawataki kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Wao wameona dunia kwa wao ndiyo tamu, dunia kwa wao ndiyo maisha. Kwa hivyo hata nguo zao zinaitwa modo, mradi wako katika vivazi havieleweki. Wakati sisi tunatakiwa tuwe na tabia nzuri, na tabia nzuri inapatikana kwenye dini. Tabia nzuri haipatikani kwenye mfumo wa makafiri. Basi wale ambao wenye kusema rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, ewe Mwenyezi Mungu hukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo, hukuumba mbingu na ardhi kwa mchezo. Leo ardhi zinafanywa viwanja vya mipira, watu wacheze tu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, hivi mnafikiria tumekuumbeni mje mcheze mabao, tumekuumbeni mje mcheze makarata, tumekuumbeni mje mcheze mipira, mtafute kombe la dunia? Hivi ndio mlivyofikiria? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnafikiri tumekuumbeni kwa upuuzi upuuzi tu, kwa mchezo mchezo tu? Uzae mtoto uje mwite Kaka, uzae mtoto uje mwite Maradona, na wewe mwenyewe mpenzi wa Maradona, ukiingia msikitini uje na jezi uonekane kwamba wewe timu unaipenda sana Barcelona, eh? Wewe timu ya Barcelona umeipenda sana, imekutia maradhi ndani ya nyoyo. Basi Mwenyezi Mungu anakwambia kama we Barcelona, Manchester, sijui Liverpool, dude gani, Mwenyezi Mungu anakwambia fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha, ndani ya nyoyo yako umejenga maradhi hayo. Mwenyezi Mungu atakuzidishia magonjwa, hutompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaendelea kupenda timu yako ya mpira. Haingii mpenzi ambaye yule ambaye mpenzi ambaye anampenda mpenzi Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatoingia katika nyoyo yako ambayo unampenda mchezaji au unapenda timu ya mpira au chama chako cha siasa kimekukereketa, ikawa hakuna nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna music ndani ya nyoyo, ndani ya kifua kumeharibika. Fi qulubihim maradhu fazadahumullahu maradha. Watu walipotajiwa kwamba ndani ya nyoyo kuna maradhi, basi wajue kwamba maradhi ni ule uchafu wa matendo, ndio maradhi yanotendwa hapa, yanozungumzwa hapa. Tena hayo ndio yanayosababisha chukizo mbele ya Mwenyezi Mungu na hayakai mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo maadili yameporomoka. Si maadili, si pahala labda pahala fulani tu, maadili kila pahala sasa hivi yameharibika. Ukija misikitini maadili hakuna. Msikiti lazima uwe na maadili, kuna heshima yake ndani ya msikiti. Leo watu msikitini wanaingia kama chooni, na chooni wanaingia kama msikitini. Msikitini mtu anatakiwa aingie kwa mguu wa kulia, kuna watu wanaingia kwa mguu wa kushoto mpaka leo. Tena wengine washazeeka, toka anaswali miaka mingi, lakini anaingia msikitini kwa mguu wa kushoto, na akitoka basi hivyo hivyo anatoka kinyume nyume, kaingia kwa kushoto, anatoka kwa mguu wa kulia. Chooni ndo huko ndo ataingia kwa mguu wa kulia. Choo kakifanya msikiti na msikiti ndo kaufanya choo. Sasa taratibu, kwa maana maadili mpaka sasa hivi yanaporomoka. Ukiwaangalia vijana maadili hayapo hivi sasa, si kwenye mavazi. Sasa kuna kofia ambazo zinaitwa kepu, sijui mwisho mtatafuta hata mafunza nyewe. Kuna kofia zinaitwa kepu, hizi zimeenea hivi sasa, ndio imekuwa ndiyo mavazi. Yale si mavazi yetu. Hata mtu aseme kwani mavazi ndio Uislamu, tunasema Uislamu umefundisha mpaka kutema mate. Hakuna kilichoachwa ndani ya Uislamu, kutema mate mtu mpaka kutembea. Kutembea, usione sasa hivi magari yanatembea kushoto, na ndio maana ukakuta nchi ambazo gari zinatembea upande wa kushoto wakati wa kwenda na kurudi zinapita kushoto, zinapata maajali mengi nchi hizo. Ndio maana unakuta maajali yako mengi nchini kwetu. Angalia Arabuni, Omani, gari zinapita kulia, lakini leo watu gari zikipita kushoto wanaona kwamba maskhara. Haya mambo tumefundishwa. Jambo la safari ni jambo la kheri. Jambo la kheri lolote lazima upitie kulia. Jambo la kheri lolote lazima lianzie kwa kulia. Na ndio maana ukaikuta Qur'ani maandishi yake yanatoka kulia kwenda zake kushoto.
Jambo la kheri lolote linaanzia kulia linakwenda kushoto, na ndio maana ukakuta jicho la kulia linaona zaidi kuliko jicho la kushoto. Hivi ndivyo ilivyo, we chunguza hii hali utaiona. Kwa hiyo kulia ndiyo Mwenyezi Mungu amechagua, na watu wa peponi kawaita vile vile ashabul yamin, watu wa upande wa kulia. Hakuwaita watu wa upande wa kushoto. Kumbe moto uko upande wa kushoto na pepo iko upande wa kulia. Ukitaka kujua ndio unaambiwa kabisa. Kwa hiyo siku ambayo tutakayofufuliwa tukiwa uchi, maana hakuna atakuwa na suti wala tai, wasijihangaishe bure. Hakuna mayo, hakuna fidodido, kila mtu uchi. Kama ucharobaro wako mapema fanya huku huku. Sasa siku ambayo zitafichuliwa siri, utafufuliwa uchi. Ukijiona bwa mkubwa mbio zako nyingi zimeelekea kushoto, jua wewe ashabu shimali motoni. Dalili hiyo nakupa wewe. Ukiona kila wakati unavutwa kushoto tu, kuna watu watakwenda motoni bila hesabu, wanakwenda zao moja kwa moja. Wao ni watu wa kushoto tu, kwa sababu wao kushoto tu. Ukinywa maji mtu wa kulia, ukinywa pombe mtu wa kushoto. Umeageuza eti yale maji umeyafanya kishoto shoto. Ukinywa maji mtu wa kulia, ukinywa juisi mtu wa kulia, ukinywa pombe mtu wa kushoto. Ukioa mtu wa kulia, wake wawili mtu wa kulia, watatu we mtu wa kulia, wake wanne we mtu wa kulia. Ukioa mke mmoja mtu wa kulia, ukiwa na kimada wawili wa kushoto ushageuka, si mtu wa kulia tena. Si sababu kwamba una mke mmoja una vimada viwili, mtu wa kushoto. Mungu ashasema wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Kwa hiyo una mke na vimada, ashabu shimali, wewe mtu wa kushoto, upande wa kushoto tu umechagua mwenyewe. Dhambi kushoto, thawabu kulia. Na ndio maana unaambiwa ukitoa toa kulia, wa kushoto usijue. Sio kwamba wa kushoto usijue kwamba ufiche huku, wa kushoto usijue kwa maana usitumie mkono wa choto, halafu usitoe taarifa. Ukitoa taarifa kwamba nilitoa, kuna wakati mwingine utatoa utaonekana pia haina neno, lakini ukaanza kupeleka upande wa kushoto ukaharibu amali yako kwa kujisifia, hapa inahesabika kwamba wewe umeingia kwenye kushoto. Kwa hiyo ukioa wake wawili watatu unawadhulumu, huwalalii zamu, wewe mtu wa kushoto, pamoja na kwamba umeoa wake wengi, mtu wa kushoto mpaka ubadilike. Ukibadilika ukenda mwenendo unaotakiwa, sasa hapo utakuwa mtu wa kulia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba sie tuwe watu wa kulia. Sasa hiyo ndo hali. Kuna vigezo vingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kila jambo tuanzie kulia. Kwa hiyo jambo la kheri uanzie kulia. Ukimkuta mtu hata kama sigara anavutia upande wa kulia, anajihangaisha bure, kwa sababu huyu ni mtu wa kushoto. Hili jambo la kushoto hata ukilipeleka kulia ni sawa sawa na mzinifu alafu akaomba dua kwenye zinaa, Allahumma janibna shetani. Wewe mwenyewe shetani, akukinge na shetani, akukinge na shetani gani? Na wewe mwenyewe uko kwenye ushetani. Lakini dua hii ikitumika kwa mke, basi kweli shetani unaweza ukamkinga. Allahumma janibna shaitan, ewe Mwenyezi Mungu tukinge sisi na mashetani. Wajanibu shaitani ma razaqtana, na ukikinge na shetani kile ambacho utatuturuzuku kile. Ukituruzuku mtoto usije ukamfanya mtoto anaipenda Manchester. Nitaita hivyo, mnaijua wenyewe huko chini. Mimi nitaisema ninavyojua mie. Sijui hata inaitwa majina ya kikafiri, mimi atanishughulisha. Hana shada wala sekne ya moto. Sawa, Manchester nishasema. Sasa kama mnaumia wapenzi, nimeita sivyo, niiteni ndivyo humu msikitini mtizame kama hamtokuwa watu wa kushoto na nyinyi. Maana ndo mnaumia, fi kulubihim maradh, baadhi yenu pengine mmo humu. Muache hayo mambo, muache bwana, hayana ulazima kwetu.
Usipoteze muda, kupoteza muda ni haramu. Usipoteze muda, kupoteza muda ni haramu. Hakuna mambo ya mchezo mchezo, lazima uchunge muda wako, uangalie. Kwa hiyo jambo la kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi twende na kulia. Peleleza sasa, unapotembea tembea upande wa kulia. Kama huna chombo usije kwamba unavunja sheria. Ikiwa kama kwa miguu sheria zao za duniani sizo, kwa miguu pita kulia ni salama. Gari inakuja kushoto utaiona. Haya yamezingatiwa zamani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walijulikana watakuja watu watabadilisha haya mazingira. Kwa hivyo sisi tukitembea kulia, gari inakuja kushoto unaiona mbele yako. Lakini leo watembea njiani, unatembea kushoto, kama inapokuja gari dude linakuja nyuma yako. Sasa sijui utaliona vipi. Alafu unasema kapata ajali, lakini na uzembe ulikuwepo kwa sababu umeshindwa kufuata taratibu. Kwa hiyo ili ithibitike kwamba umepata madhara, uwepo kwenye njia inayotakiwa kwenye Uislamu, itahesabika kwamba umepata madhara. Hukupita pale katika njia iliyotakiwa kwenye Uislamu, itahesabika kwamba umejiingiza katika matabu, umejiingiza katika mashaka, umejiingiza katika matatizo mwenyewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuvua na matatizo, akasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, wala msijiangamize nafsi zenu kwa kutumia mikono yenu. Mikono hapa aliozungumza, kwa maana mikono mpaka mtu maisha yake ni sawa sawa na kwamba ni mkono wake ambaye ana uwezo mtu kufanya anavyotaka. Mkono mtu mali akiwa nayo tajiri, ule ni mkono wake. Ufalme kile cheo alichonacho ndo huo mkono unaozungumzwa. Mnyonge alionayo yale maisha yake na afya yake, ule ndo mkono wake. Kwa hiyo wasijiangamize watu kwa kutumia mikono yao, mpaka mkono wenyewe huu unazungumzwa, wote ni mkono. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiangamize nafsi zenu kwa kutumia mikono yenu. Kuna vijana hawataki kuoa, wanatumia mikono yao kumtafuta nani? Kumtafuta mpenzi anayempenda yeye, ambaye anahisi kidogo atapunguza ladha yake ya matamanio. Analichukua pande la sabuni linaloitwa malaika, anaingia nalo chooni. Sasa anapiga kelele kuliko mjamzito, anaona ni ustaarabu, lakini sasa ajue kwamba ametafuta njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haitaki. Kipindi kama hichi vijana sasa hivi washakuwa na meseji za mapenzi kama hivyo. Hivi sasa ndo tupo hapa tukisema kila mmoja alete simu yake, tutazikuta meseji za mapenzi. Wanadaiwa watu sikukuu kipindi hichi, wanadaiwa watu sikukuu. Yumo ndani ya Ramadhani anadaiwa sikukuu, eti kafunga huyu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.